CRDB Taifa Cup inaendelea hapa Chinangali na tumeshuhudia michezo jana ya robo fainali minne ambayo imepelekea timu mbili za Dodoma, yani ya wanawake na wanaume wote kufanikiwa kwenda hatua ya nusu fainali, lakini pia na timu nyingine ya Arusha pamoja na timu ya Mtwara kwa wanaume. Timu nne zimeenda hatua ya nusu fainali, yani wanaume mbili na wanawake mbili. Na leo michezo mingine inapigwa hapa inaendelea muda huu hapa. Asubuhi kuna mchezo ambao ulipigwa wanawake kati ya Mbeya dhidi ya Morogoro na Mbeya kufanikiwa kwenda hatua nusu fainali, lakini saa 10 ukapigwa mchezo mwingine ambao umeisha muda sio mrefu hapa kati ya Shinyanga dhidi ya Dar wanaume, na tayari Dar es Salaam wamefanikiwa kwenda hatua ya nusu fainali kwa kuwatoa timu ya Shinyanga. Na baadaye baadaye kutakuwa na mchezo kati ya Dar dhidi ya Unguja, tunaona kama ambavyo wanapasha kwa upande wa wanawake, na saa 2 usiku utapigwa mchezo wa mwisho kabisa wanaume kati ya Unguja dhidi ya Mara. Na hapa wanatafutwa timu mbili za wanaume ambao watakwenda kucheza kesho, lakini pia timu mbili za wanawake ambazo watakwenda kupambana kesho kwenye hatua ya nusu fainali. Michezo ni mikali, yani kama uko mbali basi unaweza ukasogea hapa Chinangali ukaendelea kuona mitanange hii inapoenda, lakini ukumbushe tu baada ya michezo ya kesho nusu fainali, maana yake ni michezo ya fainali ambayo itapigwa siku ya Ijumaa, na kama tulivyosikia kwamba mshindi wa kwanza pande zote ni milioni 7 na mshindi wa pili atapata zake milioni 4. Kwa hiyo ni mashindano makubwa ambayo bado yanaendelea kushika kasi huku akiwa anaelekea ukingoni ndani ya Chinangali Park.
Kwa majina naitwa Alois Boniface, ni mchezaji wa Shinyanga. Mchezo ulikuwa ni mzuri, tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, ila wenzetu walikuwa bora zaidi. Ukiangalia mashuta wao walikuwa wana accuracy zaidi, lakini pia hata posti wao walikuwa wana nguvu, wana energy ya kutosha mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo. Nadhani walituzidi hapo kwenye nguvu pamoja na sehemu ya shooting guard wao.
Dakika za mwanzo zile kama dakika 5 hivi mwanzo wakati game inaanza, ilionekana kama mnawamudu hivi Dar es Salaam, lakini ghafla akaja akawabadilikia.
Plani ya kocha ilikuwa ni kuingia na kucheza kwa nguvu na kujitoa pasipo kuogopa kitu chochote kile, pasipo kuhofia kuchoka, kwa sababu benchi ni kubwa na tuliweza kufuata maelekezo ya kocha, lakini kama nilivyosema mwanzo, wenzetu walikuwa na energy ya kutosha. Pia rotation ya benchi lao ilikuwa ni nzuri, wana wachezaji wazuri ambao ni experienced players, tofauti na sisi ambao wengi wetu ni mara ya kwanza kushiriki haya mashindano.
Malengo wakati mnatoka Shinyanga kuja kushiriki mashindano ya CRDB Taifa Cup, mlitarajia kufika robo finali? Na kama mlitarajia, mliwaza kwamba huenda mkaishia hapa hapa au ni kitu gani, au ni ndo kama hivyo tena game haiko upande wenu?
Malengo yetu ilikuwa ni kufika robo finali katika mashindano haya msimu huu. Ndio tumetoka Shinyanga, coaches wetu, mashabiki wetu na benchi zima la ufundi pamoja na wachezaji, malengo yetu ilikuwa kufika robo finali. Ndio maana toka mchezo wa kwanza tumepambana kwa nguvu, tumeweza kushinda michezo mitatu kwenye group na kupoteza mmoja dhidi ya Unguja, na tumeweza kufanikiwa kufika robo finali. Tumefika robo finali, ikabidi tuangalie kama tunaweza kucompete na Dar es Salaam kuweza kuingia hatua inayofuata. Kwa hiyo malengo yetu tumetimiza kwa msimu huu.
Kumbe kwa msimu huu malengo mmetimiza.
Malengo tumetimiza.
Hongereni sana na kila la heri.
Shukrani, shukrani sana.
Mchezo wa leo ulikuwa mzuri, lakini vile vile ulikuwa mgumu kwa sababu timu yao na wachezaji kidogo wana pumzi, wanakimbia na wana nguvu, lakini kwa upande wetu tumeweza ku maintain hiyo na tumeshinda.
Mwanzoni kidogo wakati game inaanza Shinyanga walionekana kama wanawamudu hivi, lakini ghafla baada ya dakika kadhaa tu mkabadilikia na upepo ukaanza kuwa mgumu upande wao. Labda mliwasoma kwa muda gani na ikawaje kawaje baadaye mkaja mka take over game mkaichukua mazito?
Yeah, kama nilivyokuambia, jamaa wana nguvu na wana speed. Tuliweza kuwasoma na tuka slow down speed yao, wakaja kwenye game yetu ambayo tulikuwa na game ya kupanga na kuwafunga kirahisi.
Naelekea kwenye nusu finali sasa hivi, labda kitu gani ambacho mnaweza mkawaambia kwa sababu mashabiki wenu, kwa sababu tumeona kwenye jukwaa wakati mna score watu wengi walikuwa wanashangilia, maana yake mna mashabiki nyie Dar es Salaam. So kitu gani ambacho mnatarajia kwenye hatua nusu finali na mkifanikiwa pia finali, na huenda katika hizo game mkakutana na wenyeji Dodoma ambao pia wameonekana safari hii wanakaza sana, labda mmejipanga vipi?
Tumejipanga vizuri. Malengo yetu sisi hasa ni kufika fainali na kuchukua ubingwa. Dodoma na timu nyingine ni nzuri, lakini kwa upande wetu tumejipanga. Tumejiandaa vizuri ili kufika fainali na kuchukua ubingwa.
Asante sana, nashukuru.